Nipatie verse moja ya Biblia unajua.
Yeah?
Verse moja ya Biblia ambayo unajua.
Ah, unajua vitu itembeangi na Bible Gidi Na.
Mtu ambaye ameokoka na kujua hata verse moja jamani. Umeokoka kwa mwaka moja ndugu yako bana. Unafaa kujua angalau kwa
Radio Jambo Patanisho.
Ningependa tumpatanisha ni huyu shabiki anasema Gidi na Ghost. Mimi ni Philemon Koech ana miaka 24 na anatoka Kaplelache, Uasin Gishu County. Naomba mnipatanishe na wife wangu Sikoti Chelangata ambaye ana miaka 23 na anasema tumekuwa kwa ndoa for 1 year na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu September 2024 baada ya fitina kutoka kwa mama mkwe. Mama yake alikuwa anataka kuniharibia boma. Ilikuwa inafika mahali hata nikimpigia simu ni mama yake ndiye anashika hiyo simu. Kwa sasa mimi niko Kaplelach Uasin Gishu na yeye yako maeneo ya Kericho. Okay, na amenipatia namba yake pale. Kwa hivyo bwana Koech, tunakupigia simu sasa hivi utupatie maelezo kuhusu hii kesi yako kisha tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo naomba bwana Koech, tafadhali shika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo hapa Radio Jambo.
Yeah.
Koech, habari gani?
Mzuri sana Gidi Na Ghost.
Hebu zima radio hapo nyuma tafadhali. Ni umeweka radio?
Hapana.
Na umeweka simu yako speaker?
Hapana.
Kwa sababu kuna echo ambayo unasikia hapo eh?
Kuna echo echo, sijui uko ama
Na sije yeah?
Ha?
uko kwa room aina gani hiyo?
Yeah, sijaweka iko sawa tu.
Okay.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Sasa vile mamaka alikuwa anampigianga simu. Sasa anaongelesha ati anaambianga sijui kucha nyumbani, sijui hiyo boma ina iko aje, sijui nini. Mafitina mafitina hivyo hadi yeye sasa yeye akabali ya mamake sasa. Ndio akaenda sasa, hata hatujaongea hadi leo. Nikipigia simu mamake anashikanga.
Okay, alienda lini?
Alienda tu saa hii ni 1 year. Karibu imepita hata.
Okay, kwa hivyo unasema ukimpigia ni mama anashika simu.
Yeah.
Okay, na unasema ilikuwa ni fitina aina gani? Ni kama hakuwa anataka umuoe huyu msichana wake ama namna gani?
Msichana hakuwa anakataa, ni kama mamake ya kuna shida.
Na shida inatokea wapi? Hebu tupatie maelezo kamili ndugu yangu.
Siji sasa nilikuwa nakunywanga kiasi, sasa ikafika siku nikaacha.
So unaona? Ulikuwa unakunywa. Ulikuwa unakunywa, mama msichana akaona huyu ni mlevi haizi ishi na msichana wangu.
Yeah. Yeah.
Sasa uliacha pombe?
Niliacha hadi nikaokoka.
Uliacha. Wewe Koech.
Yeah.
Usilete mchezo hapa ndugu yangu.
Hey.
Ati mpaka ukaokoka, uliokoka lini?
Nilianza tu kwenda saa hii nimemaliza karibu miezi 3 nini.
Na pombe uliacha lini?
Nimeacha.
Uliacha lini?
Siku yenye alienda tu nikaanza kuacha.
Uliacha lini? Kunywa pombe.
Sikunywa.
Koech. Unajua unataka kusaidiwa hapa patanisho. Na kama niambie ukweli itakuwa ni vigumu sana kusaidia. Niambie ukweli, umeacha pombe kweli?
Niliacha.
Mara ya mwisho ulikunywa ilikuwa lini?
Ilikuwa tuseme ilikuwa ya December.
Disemba.
Si December ya hii, ya last of last year.
Oh, ile Disemba ingine si ya juzi juzi hapa. Hujaonja pombe.
Sijaonja.
Okay, na umeokoka pia.
Nimeokoka pia.
Hebu nipatie verse moja ya Biblia unajua.
Yeah?
Verse moja ya Biblia ambayo unajua.
Unajua vitu itembeangi na Bible Gidi Na.
Mtu ambaye ameokoka anafaa kujua hata verse moja jamani. Umeokoka kwa mwaka moja ndugu yangu bana. Unafaa kujua angalau ka hata ile fupi ya Jesus wept.
Jesus wept hiyo alize mwokovu anafaa kujua bana.
Hiyo hata hujui ndugu yangu bana. Anyway, Koech, shikilia
Yeah.
We.
hapo tutafute umesema tu nani Chelangat eh?
We.
Yeah.
Shikilia hapo tutafute Chelangat eh?
Sawa.
Aya, usikate simu, usikate simu. Unajua mtu akisema ameokoka angalau ka verse moja unajua.
Yes bana.
Nilikuwa napima pima nione kama kweli.
Ai.
Sasa hivi kitengo ni patanisho. Umesikia vile huyo ndugu bwana Koech amejieleza, anasema kuna vile walikuwa wanasumbuana na mama mkwe. Mama mkwe ni kama alikuwa anataka akae nayo msichana wake, na msichana wake akaondoka akaenda kwao, na hata akimpigia akijaribu kumpata anapata kwamba mama ndiye anashika simu. Kwa hivyo angependa aweze kupatanishwa pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia Chelangat tuone kama ataweza kushika simu yetu ama mambo itakuwa vipi. Ningependa tumtafute Chelangat tusikie yuasemaje na tuone kama ataweza kupatana na Koech.
Please enter your password. Thank you.
Koech anasema ameacha pombe na ameokoka. Kwa hivyo wacha tumtafute Chelangat na tuone kama ataweza kupatana.
Hello?
Hello, habari gani mama, mami?
Ati nini?
Habari gani mama?
Ah, mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo,
Mhm.
na nilikuwa nataka kuongea na Chelangat.
Yala nani?
Anaitwa Sikoti Chelangat.
Oh, iko.
Sikoti.
Ehe.
Oh. Eh.
Yuko karibu?
Ehe. Niko karibu.
Ah, niko mbali.
Okay, na Sikoti yuko wapi? Alo mama, Sikoti yuko wapi?
Niko tuko nyumbani.
Yuko wapi?
Nyumbani.
Oh, yuko nyumbani eh?
Mhm.
Sasa mama Sikoti, kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo
Mhm.
akituambia kuna vile alikuwa anaishi na msichana wako, asije alikuwa amemuoa
Mhm.
na lakini ni kama walitofautiana, na anasema labda wewe pia hukuwa unataka aishi na msichana wako na msichana akarudi nyumbani.
Mhm.
Sasa alikuwa anatuomba kupitia Radio Jambo tumsaidie kama mnaweza zungumza na kama msichana anaweza rudi.
Mhm.
Huyu anaitwa Koech, unamjua?
Naitwa nani?
Anaitwa Koech.
Kwa.
Yes. Philemon Koech. Unamjua mama Sikoti? Hello?
Ehe.
Unamjua?
Eh.
Sasa yuko hapa kwa line angependa kuongea. Hebu ongea bwana Koech.
Ati?
Oh, hello.
Eh, nasikia.
Habari ya leo.
Nzuri.
Sasa ningeomba kama nilikosea msichana wako unisamee turudiane.
Eh? Ati?
Sasa nasema hivi,
Eh.
kama nilikosea msichana, kama nilikukosea naomba msamaha turudiane.
Anaishi wapi?
Eh?
Huyo msichana anasema anaishi wapi?
Hiyo msichana si yako kwao, si yako kwao tu, yani si yako kwao.
Eh. Saa ni nani aliandika message? Ni Pigodi ama ni mzee yake?
Ni mimi.
Ati ni wewe? Ni yeye? Ni Pigodi? Ah, ah.
Sasa alisema alikosana nini? Sasa alikuwa ako kwake saa hii.
Mwenye anaongea ni mimi. Hello? Hello?
Hello?
Hello?
Yeah.
Ehe.
Hiyo ni Chela.
Network ya mama imeshikatikana.
Simu ya mama imekatika. Kuna msichana amekuja hapa kuongea alafu ikakatika. Hebu shikilia hapo Koech. Koech.
Ehe.
Nimesikia huyu mama akisema ni kama Chelagat yuko kwake.
Ehe.
Kwa hivyo huenda ikawa ashaolewa kwingine.
Yeah? Oh.
Ha?
Kumaanisha huyo msichana anaweza kuwa ameoleka.
Koech bada. Au kuwa unafuatilia mazungumzo?
Basi ndio nafuatilia.
Kwa hivyo unataka kuniambia
Naona ni kama hatukuelewana na huyo mama.
au mko naelewana? Kwa sababu vile anaongea anasema si Chela yuko kwake.
Mhm.
Anashangaa wewe ni nani tena?
Nilisikia.
Kwa hivyo hujakuwa ukifuatilia kuweza kujua kama bado yuko single ama ashaolewa.
Unajua sasa aliniachia namba ni hiyo tu peke yake. Sasa kangekuwa na namba zingine ningepigia.
Kwa hivyo haujui kama ashaolewa ama bado yuko single. Hauna habari.
Yeah.
Mimi nafikiri kwamba Chela alishaolewa.
Hey.
Nashuku kwa sababu ni muda wa mwaka moja.
Mhm. Ah, saa tu nipaki hivyo.
Hebu shikilia kidogo nitafute mama tena kwa sababu
Kuna msichana alitokea pale kama Chela huyo sijui kama ni
kuna msichana alikuja kwa line alafu ni kama huyo ndio Chela. Alafu simu ikakatika.
ikakatika.
Wacha tumtafute tena.
Please enter your password. Thank you.
Hiyo ni complicated.
Patanisho huwa tunapambana mpaka dakika za mwisho, kwa hivyo
Tupo.
bado tupo tunang'ang'ana hapa. Na tuone kama wataweza kupatana, lakini mimi nashuku Chela ashaolewa. Vile mama anaongea anashangaa huyu ni nani tena? Hata ametaja jina fulani hapo. Na hii simu sasa, simu sasa haipatikani.
Engaged.
Iko engaged. Huenda anapiga simu sasa kwa mzee wa Chela. Mimi nashuku sana Chela ashaenda. Koech itabidi ajipange. Nashuku. Wewe Koech, nimejaribu kupiga namba lakini inaonekana wanapiga simu zingine, ni kama iko engaged, eh?
Yeah. Oh, ama unajua maybe huyo mama ameamkia kutoa loki asubuhi.
We Koech,
Juu sipati kabisa.
what do you mean?
Hmm?
Koech, unasema nini?
Yeah.
Ni nini unasema?
Maybe ya so unajua pesa ni mingi huko.
Haya, kwa heri, eh? Asante sana. Huyu jamaa ako serious kweli ama ni mchezo?
No, yuko, no, Gidi.
Kwa nini anasema maneno kama hayo dakika za mwisho mwisho? Hatimaye ati mama ametoka kutoa lock surely.
Gidi, wewe huwezi jua uko vile wanavyoishi na huyu kijana Chela ni kama akona habari kuhusu hiyo eneo vile wamekuwa wakiendelesha na pia amekuwa akizungumza na mama mkwe ujue, lakini hawaelewani vizuri.
Eh? Eh? Eh. Hiyo eneo. Eh.
Kwa hivyo anaelewa, si ati ni kitu anazungumza tu ati from nowhere. Unaelewa? Mimi nimekuwa huko Gidi, ukisikia watu wanatoa lock asubuhi, hiyo inafanyika.
Eh. Mm. Mm.
Kuna baadhi ya mama pande hizo wanapenda kubugia pombe sana.
Mm.
Kwa hivyo akizungumza hivyo amepiga vitu vyake.
Kwa hivyo anashuku kwamba huo mama labda amenini. Lakini unajua tuna muda wa kuendelea, time ndio saa 3 ishafika, itabidi labda tupatie na jambo nafasi.
Kweli?
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.